Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi. Tuangazie kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Wao muda wa kupumzika tangu walipotoka Mapinduzi sio muda mrefu sana, lakini wameendelea kuingia mazoezini kama kawaida tukiwaona.
Kabisa.
Dar es Salaam Young Africans wanafanya mazoezi. Wamekuwa na mfululizo wa kufanya mazoezi. Kwao kuna faida yoyote, lakini pia na hasara yoyote ambayo wanaweza kuipata?
Yes, kwao faida ni kubwa zaidi Babu Ali kuliko hasara, kwa namna ambavyo wamejaribu kuweza kuseti mipango yao. Na kitu kizuri kwa upande wangu, napenda session ambazo anazifanya Mwalimu Miguel Gamondi. Anaonekana kwamba ni kocha ambaye anaamini kila session lazima ipatiwe muda wa kutosha. Young Africans tumeiona katika mashindano tofauti tofauti namna ambavyo wanakuwa na consistency ya speed, namna ambavyo wanacheza, tempo ya mpira, tempo ya game wanavyoitengeneza kuanzia dakika ya kwanza mwamuzi anavyopuliza kipenga mpaka dakika ya 90 mwamuzi anapomaliza mpira. Wana kauli yao Young Africans wanasema haijaisha mpaka iishe. Tumeshuhudia hivyo, na tukitazama takwimu mara nyingi Young Africans wanashinda kipindi cha pili mabao mengi zaidi. Watu wakawa wanajiuliza, wenda Babu Ali kuna kitu gani ambacho kimejificha? Young Africans wanatumia mbinu gani kuweza kutengeneza mabao katika kipindi cha pili?
Na wakati moto mapema.
Kati moto au nguvu ya soda, kitu ambacho siri imejificha Babu Ali, ni ruksa kabisa tuweze kuitoboa, labda watazamaji wetu waweze nao pia kufahamu, nao pia waweze kuchangia. Siri ya mafanikio ya Young Africans yanatokana na fitness, na fitness inatokana na namna gani ambavyo combination nzuri ya sessions za mazoezi ili kuweza kutengeneza mwili wako ka balance kwenye level ambayo inahitajika. Tunashuhudia Young Africans hivi sasa inafanya mazoezi. Kama kuna session ambayo kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni wameweza kupost wenyewe, wako beach wanatengeneza fitness, wanatengeneza pumzi, ushaona, wanatengeneza control. Umeona Babu Ali? Kitu ambacho nimekipenda kwa upande wao, wakawa na session tofauti tofauti.
Ndio.
Wako beach kwanza wanacheza mpira kwenye mchanga. Kama ambavyo unafahamu Babu Ali, mpira kwenye mchanga waga hautembei kwa spidi kubwa, na kwa wewe ambaye una drive ule mpira unatumia energy kubwa zaidi ili kufanyaje, ili mpira uweze kutembea kwenye mchanga.
Ndio. Kwa speed, yes.
Lakini pia na wewe miguu yako inakuwa kama inaingia ndani, kwa hiyo inahitaji energy kubwa sana kuweza kusukuma mpira ili uweze kucheza. Kwa hiyo faida ambayo anajipata pale, cha kwanza kabisa muscles inakuwa imara zaidi, misuli inakuwa inatanuka na kufanya kazi kubwa zaidi. Sasa kama mtu ambaye anafanya mazoezi kwenye mchanga Babu Ali na anakimbia na mpira kwa spidi kali zaidi, je, ukimrudisha kwenye pitch ambapo miguu haingii ndani, unadhani inakuwaje?
Yes.
Wengi wanamshuhudia Pacome katika mashindano ya CAF ameweza kufunga mabao yake, yani ana dive mpira, anatoka eneo la katikati mpaka anaingia kwenye box. Siri ya mafanikio ni mazoezi ambayo anafanya kwenye kingo za beach, kwenye mchanga. Kwa pale anatengeneza fitness hali ya juu, intensity kubwa, energy inapatikana, na ndio maana Young Africans wakirudi katika mechi za mashindano unaona tempo yao haikatiki. Vile ambavyo wanaanza kipindi cha kwanza ndivyo atakavyomaliza kipindi cha kwanza, ndivyo atakavyoanza kipindi cha pili, ndivyo atakavyomaliza katika kipindi cha pili. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nimekipenda kwa Mwalimu Miguel Gamondi ni hiyo kuwa na session mbalimbali ambazo zinasaidia wachezaji kuweza kutengeneza fitness kuwa kubwa zaidi, na ndio maana wachezaji wanaimarika, na ndio maana tukawa tunashuhudia Young Africans wanapambana kwenye dakika nyingi, haijalishi mchezo ni wa aina gani. Tumeona baadhi ya michezo mpaka dakika za nyongeza Young Africans wanakuadhibu. Kwa sababu gani? Wanaamini na wana uwezo ambao umetokana na benchi la ufundi kuweza kuwapatia wao urahisi zaidi au kuwapatia mbinu kuona namna gani ambavyo atakwenda kuweza kuimaliza game. Kwa hiyo Young Africans ni faida kubwa, na kwa namna ambavyo wanajipanga huenda pale ambapo wameishia kwenye michezo yao 11 ya ligi kuu ya NBC ambao wamekusanya alama 30, huenda wanataka wapambane zaidi ili wakirudi zile 5-5, dozi za 5-5 huenda zikaongezeka zaidi, kwa sababu tumewashuhudia kama kina Khalid Aucho namna ambavyo anafanya mazoezi, yupo kama kwenye puto alafu kalisimamia juu kwa mguu mmoja.
Ndio.
Uangalie Babu Ali namna ambavyo fitness inavyotengenezwa, huku mguu mwingine akiwa anapokea mipira na kuweza kuirudisha, anapokea mipira na kuweza kuirudisha.
Ndio.
Kwa fitness ambayo anaitengeneza kusimama kwa mguu mmoja, hata kama itokee mipira ya juu, ana uwezo wa kuweza kuruka na kuweza kuwini. Kwa sababu gani? Tayari mazoezi mwili ushajitengeneza na ushakubali namna gani ambavyo nataka upeleke kwa wakati sahihi. Kwa hiyo Young Africans ni jambo zuri ambalo wanaifanya, wana faida kubwa sana, na kwa namna ambavyo mazoezi wanafanya Babu Ali, watawanyanyasa sana wenzao.
Kwa upande wao wana faida kubwa sana kwenye hilo. Sawa sawa.
Yes.
Maoni yako ni yapi kuhusu hilo? Kuna faida gani kwa upande wa Simba Sports Club kupumzisha wachezaji takribani siku kadhaa hapo, tunaona mpaka tarehe 25 kutoka leo ni siku 6. Lakini pia kuna hasara gani kwa upande wa Simba na kuna faida gani upande wa Yanga kuwa amerudi kwenye mazoezi kama kawaida, program zinaendelea, na kipindi hiki mwalimu Gamondi amekuwa akitumia cha mapumziko kutengeneza session nyingine.
Kabisa.
Lakini pia kuna hasara gani kwa kufanya mazoezi mfululizo? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV.
Kabisa.
Udhamini mkubwa sana tunapewa na Patmos Secondary School, shule ya sekondari inayopatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.